Kijana, ukimaliza kazi utanijulisha, lakini kama kutakuwa kuna chochote unahitaji utanijulisha pia. Mimi nipo nimekaa pale, sawa?
Sawa mzee. Wewe ni nani? Na hapa niko wapi?
Kuelewa utaelewa tu, ila utachelewa. Na usiende sehemu yoyote ile mpaka nitakaporudi. Kuna mtu naenda kumpa taarifa juu ya ugeni mpya.
Mimi sikuzuii kwenda unakotaka kwenda, lakini nahitaji kujua kwanza hapa niko sehemu gani.
Shikamoo mzee Mwakatobe.
Nani mama huyo? Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mume wangu aliniaga anakuja kufanya kazi hapa kwako. Nimemletea chakula cha mchana nimkabidhi. Lakini mbona simuoni?
Ni kweli alikuwepo hapa, lakini ametoka kidogo. Kuna sehemu nimemwagiza. So unaona kazi bado inaendelea. Unaweza ukamwekea chakula hapo, akija nitamkabidhi.
Naenda.
Huwe na siku njema.
Mbona nataka kuingia kwenye mazingira ambayo siyafahamu? Nini kimemkuta huyu kijana? Inawezekana ni mazingira ya Kiswahili yanaendelea. Mimi ndo nilitoa kazi kwake, kwa hiyo asipopatikana, nani mwenye kesi zaidi yangu? Kwa sababu hata mkewe anafahamu kuhusu hili.
Ni kweli umempokea mgeni, lakini je, ulimhoji chochote?
Hapana, nitamhoji vipi? Na unafahamu kabisa staili aliyokuja nayo. Je, niendelee kuishi naye au nimrudishe sehemu husika?
Usimrudishe sehemu husika. Huyu ni mtu anaweza kutusaidia katika kitu tunachokitaka sisi, ila fanya unavyofanya ajue mazingira tunayoishi, ili asije kuingiliwa na hofu ya maisha. Fanya juu chini nimuone.
Kumuona utamuona muda wowote tu, na hata usipokuja nyumbani nitakuletea.
Mbona umechukua muda mrefu sana na umeniacha peke yangu sehemu hatarishi kama hii?
Hii sio sehemu hatarishi, hii ni sehemu salama.
Sawa, naomba unisaidie kurudi nilikotoka.
Kwa sasa muda umeenda sana. Ninachokuomba unisindikize kwenye biashara yangu. Hayo mengine tutajadili baadaye.
Sawa, nakusindikiza, lakini tambua nahitaji sana msaada wako.
Najua unajiuliza imekuwaje tulipotoka ni usiku na hapa ni mchana. Usichokijua ni kwamba huku ni tofauti na ulipotoka. Usiku na mchana unabadilika kwa masaa ama dakika.
Sawa, lakini mbona hatufiki? Nimekuomba unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka, lakini ndo kwanza unanipeleka huko. Huko mimi naenda kufanya nini? Mbona unijibu?
Kuna mtu nataka niongee naye.
Huyo mtu tunamkuta mbele au tumemwacha nyuma?
Huyu hapa. Usiwe na hasira, huyu bado ni mgeni.
Binti, nimekuzidi umri, nimekuzidi maarifa na nimekuzidi busara pia.
Unamaanisha nini?
Kuna jambo nahitaji kukueleza, ila iwe siri.
Jambo gani? Mbona kama kuna kitu hakipo sawa?
Hata mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Kwa heri.
Pumzika pale wakati biashara inaendelea kuiva. Ukitaka kukaa sehemu yoyote niulize mimi kwanza. Hapo ulipokuwa unataka kukaa kuna mtu unataka kumkalia. Asante kwa kunilinda. Nimemaliza biashara yangu yote, tunaweza kwenda.
Mbona simuoni yeyote? Umemuuzia nani hiyo biashara?
Wateja wapo, ila tatizo jicho lako halioni mbali. Hebu twende, ni muda wa kurudi nyumbani sasa.
Hivi huyu mzee alitaka kuniambia nini? Maana sio kawaida yake kuja hapa nyumbani. Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Ila ngoja tuone itakavyokuwa. Naona muda umeenda. Nimemfuata mume wangu. Maana mpaka saa hizi sijui usiku tunakula nini. Nilikuja mara ya kwanza mchana kumletea chakula. Sikumkuta. Ukaniambia kuna sehemu umemwagiza. Na sasa hivi nimerudi, sioni mabadiliko yoyote. Ulimwagiza mbali au karibu?
Nimemwagiza karibu, lakini nashangaa kwa nini hajarudi mpaka saa hizi.
Sawa, nitamsubiri mpaka atakaporudi.
Nadhani sasa ni zamu yako na wewe kunisaidia jambo langu, kama ambavyo mimi nimekusaidia jambo lako.
Jambo gani?
Jambo langu mimi ni lile lile. Nahitaji unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka.
Mbona bado mapema sana? We ni mtu muhimu kwangu.
Yaani umenijua leo na tayari nimeshakuwa mtu muhimu kwako.
Ndiyo, kuna kitu kipo moyoni mwangu na sijui kitatoka lini. Ningeweza kukwambia hata sasa hivi, lakini kwa sharti hili moja, ni lazima tuongelee ndani.